ALIKIBA amekanusha taarifa za yeye kuwahi kudeti na GIGY Money kama ambavyo pia Gigi ametusanukia hivi juzi kati baada ya mastori kuweza kuibuka ya hapa na pale. Unajua Mange Kimambi alizungumza kwamba GIGY Money pamoja na Diamond ni watu ambao wana date na mara nyingi sana wanakutana na wana date kama ilivyo kawaida, lakini pia wana date kwa siri sana, kitu ambacho kimeweza kuibua watu wengi na kumuibua pia GIGY Money kuzungumzia juu ya swala hilo, na yeye GIGY Money akakanusha hizo taarifa za kwamba ana date na Diamond Platnumz, lakini pia yeye GIGY Money akatusanukia na kuzungumza kwamba mtu ambaye amewahi kudate naye ni ALIKIBA na wala sio Diamond Platnumz. Sasa baada ya GIGY Money kuyaongea hayo ambayo pia ameyaongea alipokuwa anafanya interview na waandishi wa habari, kama ambavyo naelewa sisi waandishi wa habari jinsi ambavyo tunavyopenda ufukunyuku, mambo ya kufufua fufua ama kufukunyua fukunyua. Sasa baada ya GIGY Money kuzungumza kwamba hajawahi kudeti na Diamond Platnumz, ila mtu ambaye amewahi kudeti ni mtu mzima ALIKIBA. Sasa ALIKIBA na yeye amekanusha hizo taarifa za kwamba amewahi kudate na GIGY Money, ambapo pia amempa warning na kumwambia kwamba iwe ni mara ya mwisho kumwongelea kwenye vyombo vya habari, kitu ambacho amekiandika ALIKIBA kwenye akaunti yake ya Instagram, akaandika GIGY Money, iwe mwanzo na mwisho kukusikia unaniongelea kwenye mitandao na vyombo vya habari kuwa umetembea na mimi, sijawahi kuwa ex wako. Stop this nonsense now. Haijawahi kutokea mimi kutembea na wewe na kuheshimu, ila wewe unanivunjia heshima. Sina namba yako wala mazoea na wewe. Unajua yani kwamba ALIKIBA kumbe ametusanukia kwamba kumbe hana mawasiliano na GIGY Money na hana mazoea naye, ila anamuheshimu, ila GIGY Money yeye anashindwa kumheshimu. Unajua zile. Sasa baada ya ALIKIBA kuzungumza hayo na kukanusha hiyo taarifa ya yeye kuwahi kudate na GIGY Money, nimeona pia wananzengo wameweza nao kuangusha maoni yao kwa kile ambacho wanakionelea. Kuna huyu anaitwa Kosi Dawa Yao anasema, dada yangu sasa hivi mwacheni, jenereta lipo fulu hadi limezidiwa. Anaweza akawaambia juzi amelala na ngwea wakati jamaa tayari ni marehemu. Alafu pia Cute Mage ameandika imagine chanzo ni Omari Mwanga na yupo kimya, alafu akaweka emoji ya kucheka. Lakini pia Mamlicho yeye ameandika bora kaongea maana kazidi huyu dash dash dash. Kuna neno ambalo ameliandika hapo, alafu ni neno fulani vigumu. Lakini Kadabra_fiti ameandika sio vizuri jamani kumkana dem wako hadharani. Imagine kipindi una piga dash dash ulikuwa una enjoy na enzi hizo Gigi alikuwa ni mashallah ana balaa. Unajua ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia Hansi Maganzi ameweka kwanza emoji ya kushangaa, alafu akacomment ALIKIBA ndo yupi hapo sasa? Mbona mimi simfahamu ALIKIBA, du noma kweli. Huyo ndivyo ambavyo pia ameweza kuandika. Lakini pia Sasha Hilar ameandika Kiba naye huwa anapenda kula kimya kimya ndo akome, alafu akaweka na emoji ya kucheka. Alafu pia kuna huyu ambaye anaitwa nani huyu hapa, anaitwa Barude ameandika Mungu wa Abi halali nyie, ndio maana kaliandika Mungu atanipigania na mimi nitakaa tu kimya. ALIKIBA si ndo aliwekwa kwenye huo wimbo ambao unaleta vurugu? Ndivyo ambavyo pia amemaliza, akaweka na emoji ya kucheka. Alafu Sumasha yeye ameandika jamani, Gigi aache hizi kiki, wanaume hawamtaki. Alianza kwa Diamond, saa hii kwa Kiba. Haya, naye amekataa, unajua. Alafu pia kuna huyu TC_ani ameandika huyu nyie huyu saizi kaamia kwa ALIKIBA tena, alafu ameweka na emoji ya kucheka. Lakini pia huyu anaitwa Simba_ ya kwao ameandika dada yangu Mange amemweka upupu wa dash dash, sasa anaongea kikawaida. Ndivyo ambavyo pia amemaliza. Lakini pia kuna huyu anaitwa Mary Mary ameandika maskini kila mtu hataki kuhusishwa naye, ndivyo ambavyo ameandika. Lakini pia kuna huyu anaitwa BBM ameandika bora kazidi hata kutembea na mtu lazima useme una kitu kizuri kama heshima. Jamani, hebu Tuwe wasiri, huwezi jua unayemtaja ana heshima gani, tuwaheshimu watu. Ndivyo ambavyo wamemaliza. Lakini pia nimeona comment ya Muki Lucas anasema, yani Mungu alivyowapendi unafiki atawaumbua taratibu mpaka mnyooke, maana huwezi kupiga goti mpaka chozi likutoke. Ndivyo ambavyo pia amemaliza. Sasa hayo hapo ni maoni ya wananchi ambao pia wanafuatilia mambo mbalimbali za kientertainment na wanafuatilia vitu mbalimbali, na haya pia yameibuka yote tu baada ya Alikiba kukasirishwa na kitendo cha Gigy Money kuzungumza hayo. Sasa mwenye ukweli anaobaki nao hapa ni Alikiba pamoja na Gigy Money. Yaani hakuna hata mmoja ambaye ana ukweli kati ya sisi hapa ambao sisi ni wafuatiliaji tu, ambao sisi pia tunaona mambo ambavyo yanazidi kwenda. Maana unajua Alikiba yeye anasema hiki, Gigy Money anasema hiki. Ijapokuwa pia Gigy Money sio mwenda wazimu, wala hajawahi kuugua ugonjwa wa akili eti kwamba aende kuongea kitu fulani kwamba mimi nimewahi kufanya fulani na fulani, alafu pia yaani kwenda kumsingizia tu mtu from nowhere. Na kama ambavyo unaelewa hii issue ni inakuwaga pia ni issue nzito sana kwa girls. Yaani girls akitembea na mtu ni kama vile pia wengi wao wanapenda pia iwe siri wasije wakaumbuka. Sasa Alikiba amemtishia Gigy Money. Sasa Gigy Money je, ataweza kukubali kile ambacho ameambiwa na Alikiba kwamba atulie na hataki amuongelee tena kwenye mitandao ya kijamii, ama pia ataendeleza ili varangati? Kama ni kweli huenda pia akaendeleza ili varangati, ama kama ni uongo huenda pia akamute vile vile. Sisi hapa tupo kwa ajili pia kuendelea kufuatilia na kutaka kuujua ukweli jinsi ambavyo mambo yanakwenda, na ukweli ambao tunatakiwa tuujue sisi hapa ni kuhusiana pia na ni kweli je kimewahi kutokea ama ni ajeniaje. Maana Alikiba pia sio mwongeaji, of course tunafahamu mmoja kati ya watu ambao pia yakitokea mambo anajiwekaga pembeni sana kama hajawahi kujua. Sasa time hii naona uvumilivu umemshinda baada ya kuona Gigy amefunguka kwamba amewahi kudate naye. Kipi hasa ambacho kimemkuta Alikiba? Huenda pia mtu wake ama mke wake amempatia moto kwamba umeona sasa, kumbe umewahi kudate mpaka na fulani, angalia sasa kitu ambacho anakizungumza. 1 2 3 4 5 6. Unaelewa vizuri eh? Sasa huenda ni moja kati ya jambo ambalo limepelekea mpaka Alikiba aje kukanusha hii hapa taarifa ya Gigy Money ambayo amezungumza kwamba amewahi kumdate Alikiba na sio Diamond Platnumz kama watu ambavyo wanataka. Sasa Alikiba amesha toa warning, ametoa onyo lake na ametoa precaution, amemtahadharisha Gigy Money kwamba hataki tena aje amuongelee kwenye vyombo vya habari na mitandao ya kijamii kwa sababu hana hata namba yake ya simu. Sasa sijui anaanzaje kumuongelea. Oya, noma kweli bana. Mimi naitwa Mshomari mtoto dada, and this how we do, na hii inaitwa Marjo Media.